Movie inaanza tunamwona dogo anaitwa Theo. Theo ni mtukutu sana. Mara nyingi alikuwa akiwadanganya wanafunzi wengine wafanye homework zake. Ye anakula good time tu. Akifika home, tabia yake ni kwamba anapoingia ndani, badala ya kutumia mlango wa mbele, huwa amezoea kupanda bomba ukutani na kuingia chumbani kwake kupitia dirisha. Siku moja alipokuwa anakula ndizi akiwa juu ya paa, alitupa ganda chini. Wakati huo huo, mlango wa siri ulifunguka na ganda likapotelea kule. Theo hakusikia sauti ya ganda likitua ardhini, hivyo akageuka kwa mshangao na kushuka chini kuangalia, lakini ganda la ndizi halikuonekana mahali popote. Kwa mshangao, Theo alitupa kigali chake chini. Kitu hicho hicho kilitokea. Kilipotea hewani. Akiwa ameshangaa, alitupa jiwe na hilo pia likapotea. Mshangao wa Theo ulizidi, akaenda na kimbia kumwambia kaka yake mkubwa Oscar kuhusu swala hilo. Oscar na Theo ni yatima, wanaishi na bibi yao. So, muda huo Theo anataka kumwambia Oscar kuhusu lile swala la kupotea kwa vitu. Alimkuta Oscar akiwa amechukia, kwa maana Theo alikuwa amechana baadhi ya kurasa kwenye vitabu vya mama yao marehemu ili kutengeneza ndege za kuchezea. Theo alijaribu kueleza kwamba alikuwa amegundua kitu, lakini Oscar alidhani Theo anampiga mzaha tu. Ukweli ni kwamba mama yao alitoweka ghafla. Oscar aliamini mama yao alikuwa mwanasayansi hodari ambaye alikuwa anatafuta milango ya wakati na huenda sasa yuko kifungoni katika wakati mwingine, yaani time traveling. Oscar alitaka kuelewa utafiti wake na kumrudisha nyumbani. Wakati huo huo, bibi yao aliwaita kwa chakula na wote wawili walitulia mbele yake, lakini mara tu alipoondoka mabishano yalianza tena. Kwa hasira, Theo alirusha kobe wa Oscar kwenye mlango wa poto. Oscar akawa hawezi kustarehe, akitafuta kila mahali kobe wake. Aliposhindwa kumpata, aliweka vipeperushi vya kukosekana sehemu zote. Alikuwa anampenda sana kobe huyo na alilia kila alipomkumbuka. Muda si mrefu, Theo alitambua makosa yake na akaamua kurekebisha kwa kuruka ndani ya poto. Mara tu alipokuwa ndani, alifika mahali ambapo vitu vyote alivyovitupa awali vilikuwa vimeanguka. Theo alichukua kobe na kumrudisha nyumbani, akaweka kimya kimya mahali pake, kisha akaenda kulala. Lakini kesho yake asubuhi, kitu cha ajabu sana kilitokea. Wakati Theo alikuwa bado amelala, Oscar akijiandaa kwa ajili ya kazi. Lakini sasa umri wa Oscar ulikuwa umeongezeka sana. Maana yake Theo alikuwa amesafiri kutoka mwaka 1990 hadi 2022, ambapo kipindi hiki Oscar alikuwa anafanya kazi kama profesa wa physics. Oscar alienda dukani kwa David kununua vitu kadhaa. Baada ya muda, binti wa David aitwaye Elena naye alifika hapo. Tangu utotoni, Oscar alikuwa anampenda lakini hakuwahi kuonyesha hisia zake. Elena sasa alikuwa ameachana na baba wa watoto wake wawili, lakini Oscar bado alikuwa na hisia kwa ajili yake. Yeye pia anafanya kazi katika chuo kikuu hicho hicho alipo Oscar kama profesa wa Kiingereza. Nyumbani Theo aliamka na alianza kumtafuta Oscar. Alimchukua kobe na kwenda kwa bibi yake, lakini sasa alikuwa mzee sana na hakuweza kumtambua tena. Alipomwona Theo, Oscar alishtuka na akazimia. Baada ya kuamka, Oscar aliuliza, "Je, ni wewe kweli Theo?" Theo alikuwa na mshangao na akauliza, "Wewe ni nani na unajua jina langu vipi?" Oscar alijibu, "Mimi ni kaka yako mkubwa." Theo alishtuka na kumuuliza, "Umekuwa vipi sasa kwa siku moja tu?" Baada ya kuzungumza kidogo, waligundua kwamba Theo kwa namna fulani alikuwa amefika mwaka 2022. Pia walizungumza kuhusu wakati ambapo Oscar alikuwa na hasira kwa Theo kwa kunyang'anya kurasa kutoka kwenye daftari la mama yao. Theo alimwonyesha Oscar picha ya mama yao akiwa amevaa gauni jekundu, lakini Theo alikuwa na wasiwasi. Alitaka kurudi haraka mwaka 1992 kwa sababu kama atachelewa, bibi yake atamkemea. Alienda juu ya paa akiwa na matumaini ya kuruka na kurudi kupitia lango, lakini alipotupa jiwe halikuonekana kupotea. Oscar alimweleza Theo kwamba kusafiri kwa wakati si rahisi hivyo. Lango lile lile lililomleta hapa halikutakiwa kumrudisha tena. Hivyo Oscar aliamua kwamba wangepaswa kutafuta lango jipya la kurudi kutoka mwaka 2022 hadi 1990. Wakati wakikusanya taarifa, Oscar alimpeleka Theo kumwona profesa wake mkuu. Profesa huyo alieleza kwamba ingawa sayansi na teknolojia zimekuwa sana kufikia 2022, kitu kama lango la wakati hakikuwezekana. Ya hili walirudi nyumbani wakiwa wamevunjika moyo. Theo alishtushwa na dunia ya kisasa. Aliona simu ya Oscar na kuuliza ni nini. Oscar alieleza kuwa ni simu, lakini tofauti na zile za zamani, huhitaji kuzungusha nambari. Alimkumbusha Theo asiwe na wasiwasi na kusema kuwa lengo lao lilikuwa kupata lango jipya. Wakati huo, Theo alikumbuka kitu. Alimwambia Oscar kwamba wakati alikuwa akichana karatasi za utafiti za mama yao kutengeneza ndege, alikuta orodha iliyokuwa imeandikwa kwa mkono. Alikuwa ameificha ndani ya kamusi. Labda ile orodha ilikuwa na dalili fulani muhimu. Walipo Muuliza bibi yao kuhusu kamusi hiyo. Alisema alikuwa amempa David. Asubuhi iliyofuata, Oscar alimwambia Theo alikuwa anakwenda kukutana na David na kumwambia akae nyumbani kimya, lakini Theo alitoroka na kwenda sokoni. Alipokuwa akiandalia vitu, alishangazwa sana. Alipojaribu kofia ya VR, aliiangusha kwa bahati mbaya. Oscar aliitwa hapo na alilazimika kulipa. Kisha wawili hao walienda dukani kwa David na yeye alisema kamusi alikuwa ameweka nyumbani. Baadaye Theo alirudi nyumbani. Oscar alieleza kuwa orodha ilitaja maeneo tofauti ya milango ya wakati. Wawili hao walisafiri kwenda maeneo hayo na kujaribu kutupa vitu kuona kama mlango ungefunguka, lakini hakuna kilichotokea. Oscar alifikiri labda alikuwa amefanya makosa ya hesabu, hivyo alianza kufanya kazi hizo tena. Wakati huo Theo alimwambia kwa nini hakuwa na marafiki na kwa nini bado hakuwahi kumweleza Elelena hisia zake. Oscar alijibu kwamba Elelena alikuwa ameolewa, hakufikiria chochote kinaweza kutokea kati yao. Theo alitumia simu ya Oscar kwa siri kutuma ujumbe akimwalika David, Elelena na watoto wake kwa chakula cha jioni nyumbani kwao. Walipofika mlangoni, Oscar alishtuka. Wakati wa chakula hicho cha jioni, Oscar na Elelena walikaribiana zaidi. Siku iliyofuata, Elelena alienda kununua vitu na Theo na kumnunulia nguo mpya. Wakiwa chumba cha majaribio, Theo alianza vituko na mizaha na ghafla Elelena alimkumbuka. Hili ndilo hasa lilofanya kaka mdogo wa Oscar, Theo. Alimkumbatia Theo na kumuuliza, imekuwaje baada ya miaka mingi hivi hukui? Theo alieleza kwamba aliruka kwenye mlango wa wakati uliomleta moja kwa moja kutoka mwaka 1990 hadi 2022. Ili kuthibitisha, alimuuliza Oscar. Oscar alitupa jiwe kutoka paa na wakati huu jiwe liliruka tena juu, ikionyesha kwamba kulikuwepo mlango wa wakati hapo. Wote kwa pamoja walianza kufanya utafiti kila siku, na ziara za mara kwa mara za Elelena zilimfanya Oscar afurahi sana. Wakati mwingine hata alicheza kwa furaha pindi hakuna mtu aliyekuwa anamtazama. Pamoja, Oscar na Elelena walifanya kazi ya kutafuta mlango sahihi, lakini ndani kabisa Elelena hakuwa na furaha sana kuhusu kumrudisha Theo nyuma, kwa sababu kubadilisha yaliyopita kunaweza pia kubadilisha maisha yao ya baadaye. Labda watoto wake wangeweza kutozaliwa kamwe. Anawapenda watoto wake kwa dhati, na wazo la kuwapoteza lilimfanya awe na wasiwasi. Lakini Oscar alimwahidi kwamba kumrudisha Theo nyuma hakutaathiri maisha yake. Angelihakikisha hakuna kitu katika mstari wake wa wakati kitakachobadilika. Wakiwa na wasiwasi, sasa wote walianza kufikiria jinsi ya kushughulikia hili ili mistari yote ya muda iendelee kuwa sawa. Theo alikuja na wazo la kufungua mwelekeo ulioandikwa na mama yao. Aliomba msaada wa watoto wa Elelena. Mantiki yake ilikuwa rahisi. Kama alihitaji msaada wao ili kurudi nyuma kwa wakati, hiyo ilimaanisha lazima wao kuwepo katika siku za mbele atakazotokea. Vinginevyo wangeweza kupotea kabisa. Kwa kutumia ramani, wao watatu walipata sehemu karibu na ufukwe ambayo Theo aliamini ilikuwa mlango wa muda. Akiwa na furaha, Theo aliruka moja kwa moja mtoni. Na ingawa walikuwa na wasiwasi, Brenda na Nathan waliruka ndani kumfuata. Walipofika pwani, walishtuka. Jiji waliotoka halikuwepo tena, milima tu ndiyo iliyokuwa hapo. Hii ilimaanisha jiji lilikuwa halijajengwa bado, walikuwa wamefika zamani. Lakini badala ya mwaka 1990 walirudi nyuma zaidi hadi mwaka 1949. Sasa wamekwama katika wakati wa ajabu. Wote watatu wakagundua kilichotokea. Walitumia aina ya lango linalowatupa watu mahali popote pasipo mpangilio. Wakati huo huo, mwaka 2022, Elelena alimuita Oscar akiwa na wasiwasi na kumwambia kuwa Theo na watoto wake walikuwa wamepotea. Oscar alikisia labda walikuwa wamepita mlango wa mwaka 1990. Sasa Oscar na Elelena walitambua kuwa nao wangehitaji kuwatafuta ili kuwarejesha. Lakini mwaka 1949 watoto hao watatu hawakuwa na kitu chochote. Hawakuwa na pesa, simu zao hazikuweza kufanya kazi, na hali ilizidi kuwa mbaya zaidi, walikuwa njaa. Watoto hawakuwa na njaa tu, bali pia walikuwa na wasiwasi. Hapo ndipo Brenda na Nathan walipokuja na wazo. Wangeweza kutumia vifaa vyao kuonyesha maajabu ya kusoma mawazo. Nathan aliketi mbali kidogo, huku Brenda akifunga macho. Theo alisimama mbele akiwa ameshika ubao ulioandikwa majina. Kwa kutumia vipokezi visivyo na waya, Nathan alisoma majina na kuyaambia Brenda kwa sauti ya chini.
Ikionekana kama yeye anaweza kusema majina hayo kwa uchawi bila kuangalia. Hadhira ilishtushwa sana. Kila mtu alidhani msichana huyo ana nguvu za kipekee kweli. Umati ulipiga makofi kwa nguvu na watu wakaanza kuwapatia pesa, lakini onyesho lao lilivutia polisi, kwa maana matamasha kama haya hayakuruhusiwa bila kibali. Mara tu Theo alipomwona polisi wakija, aliashiria marafiki zake wakimbie na wao watatu walitoroka haraka. Hata hivyo, mtu wa ajabu aliwateka nyara na kuwaweka mahali pasipojulikana. Wakati huo huo, mwaka 2022, Oscar na Elena hatimaye walipata mlango wa kuingia kwenye lango la mwaka 1990. Wakiwa wameshikana mikono, wote wawili waliruka ndani. Kwa Elena, uzoefu wa kusafiri kwa wakati alihisi kama ndoto. Mwaka 1990, mabango ya Theo aliyekosekana yalikuwa bado kila mahali. Kurudi mwaka 1949, wale watoto waliotekwa nyara walipelekwa kwa kundi la watu waliokuwa dhidi ya serikali. Kiongozi wa kundi aliuliza kwa nini mtu huyo aliwaleta. Mtu huyo alifafanua kwamba watoto walijua ishara ya siri ya kundi hilo. Kwa mshangao, Theo aliuliza, ishara gani ya siri? Mtu huyo alisema ilikuwa sauti ya mluzi ambao Theo alitumia hapo awali alipokuwa anakimbia polisi. Mluzi huo aliofundishwa na bibi yake ilibainika kuwa ilikuwa ni ishara ya siri ya kundi hilo. Kisha msichana mdogo alikuja. Watoto walishangaa. Theo aligundua kuwa huyo ni bibi yake akiwa katika umri wa utotoni. Hatimaye alielewa walipokuja kujifunza kupiga filimbi ni kwa nini alimfundisha yeye. Theo hakumwambia mtu yoyote kuhusu uhusiano wao kwa hofu ya kuonwa kachanganyikiwa, lakini alimkimbilia kwa furaha. Kikundi hicho ingawa kilipinga serikali, lakini kilifanya kazi kwa ajili ya ustawi wa watu. Hawakuwa na nia ya kuwadhuru watoto, hivyo kwa sasa wote watatu walikuwa salama. Wakati huo huo, mwaka 1990, Oscar na Elena walitafuta watoto ndani ya nyumba ya Oscar, lakini hakuna mtu aliyeonekana. Ghafla walisikia sauti ya ajabu, hivyo wote wawili walijificha ndani ya kabati. Ndani waliwaona Oscar mdogo akilia kwa sababu ya kutoonekana kwa Theo, jambo lililomfanya Oscar kuhisi huzuni sana. Mwaka 1949, watoto hao watatu walikuwa wameshaanza kuzoea maisha ya kundi hilo kwa sababu waliamini hawawezi kurudi kupitia lango walilotokea. Bibi mdogo wa Theo pia alikuwa pamoja nao, kwa hivyo kwake haikuwa vigumu sana kuzoea. Siku moja Theo alimwomba bibi yake apige picha pamoja nao na kumwambia aiweke salama kila wakati. Kutokana na hili, mwaka 1990 picha ndani ya fremu ya bibi ghafla ikabadilika. Sasa iliwaonyesha Theo, Brenda na Nathan pamoja naye. Theo pia alikuwa ameandika mwelekeo wa lango la wakati nyuma ya picha hii ya mwaka 1949 ili Oscar na Elena mwaka 1990 waipate. Walipoyatambua haya, Oscar na Elena waliamua kwanza kurudi mwaka 2022 ili waweze kutumia lango sahihi kufika mwaka 1949 na kuwaleta watoto watatu nyuma. Waliporudi wote kuanzia 1949 wangesafiri hadi 2022 kisha kumtuma Theo kurudi 1990. Oscar na Elena walisafiri nyuma hadi 2022 na kutumia uratibu ambao Theo alikuwa amewapa kufikia 1949. Huko Theo alikuwa tayari amewaambia wanajamii kwamba kaka yake Oscar atakuja kumchukua, kwa hiyo walikuwa wanawasubiri. Wakati Oscar na Elena walipopiga ishara ya filimbi ambayo bibi yake Theo aliwafundisha, wanajamii walijibu, na muda si mrefu Oscar na Elena walichukuliwa kwenda mahali pa wanajamii. Elena alifurahi sana kuona watoto wake wakiwa salama, lakini Theo hakuwa tena na nia ya kurudi. Alianza kupenda kuishi mwaka 1949. Hii ilimvunja moyo Oscar. Alimwambia Theo kwamba ingawa walikuwa wanapigana mara kwa mara, hiyo haimaanishi hakumpenda. Hakutaka kaka yake mdogo aondoke kwake. Oscar alimkumbusha jinsi alivyolia sana kumkosa baada ya kutoweka. Wakati huo bibi yao mdogo alifika na Oscar alimwangalia kwa mshangao. Alishtuka, lakini hakusema neno lolote. Sasa walilazimika kutafuta mlango wa wakati kurudi mwaka 2022. Mmoja wa watu wa kundi hilo alikuwa anataka kuacha wakiwa kwenye gari. Mtu huyo hakuwa mwingine zaidi ya babu wa Oscar na Theo. Muda si mrefu walipata mlango wa kurudi mwaka 2022. Baada ya hapo, Oscar alianza kuandaa kumpa Theo kurudi 1990 kupitia mlango waliougundua kwenye eneo la ujenzi, lakini Theo hakutaka kurudi. Mwaka 1990 hakuwa na mtu yeyote. Wazazi wake walikuwa wametoweka na alihisi angekuwa Na upweke kila wakati. Alimwambia Oscar, "Nataka kukaa na wewe sasa, unanikumbusha kidogo baba yangu." Oscar alimkumbatia kwa upole na kuelezea kwamba 1990 yeye mwenyewe pia alikuwa mpweke sana na alikuwa anamuhitaji sana. Mwishowe Theo alirudi mwaka 1990. Kurudi kwake kulileta furaha kubwa kwa Oscar na bibi yake pia. Alipomuuliza alikokuwa, Theo alidanganya na kusema kundi la majambazi walimkamata. Wakati huo huo, Oscar alihisi huzuni na mkanganyiko baada ya Theo kuondoka, lakini kisha Theo alirudi na kumwambia Oscar hadithi yote kuhusu safari yake ya wakati. Hata alimwonyesha simu kutoka mwaka 2022. Oscar hakukubali hadithi yake kabisa, lakini baada ya kuona simu hiyo hakuweza kupinga. Ndugu hao wawili kisha waliamua wasitumie tena mlango wa wakati na waliapa kubaki na furaha wakati huo. Sasa mwaka 2022 ndugu hao wawili wako pamoja na mlango ulipogogwa. Theo alimtania Oscar akisema, "Ni lazima atakuwa ni mpenzi wako." Theo akasema kwa Oscar, "Lazima atakuwa ni Elena. Sasa ni wakati muafaka wa kumwambia kile kilicho moyoni mwako. Ameachana na ndoa sasa." Theo hakumwambia Oscar mapema kwa makusudi, kwa sababu kama angesema, basi watoto wa Elena pengine wangekuwa hawajazaliwa na maisha yake yangebadilika kabisa, jambo ambalo Theo aliahidi kutofanya kamwe. Lakini sasa wakati ulikuwa mwafaka, watoto walizaliwa tayari na talaka ilikuwa imetolewa. Mara tu Oscar alipofungua mlango, Elena alikuwa amesimama nje. Kuanzia wakati huu maisha yao yamebadilika kabisa. Katika sehemu ya mwisho tunaona wakati wa zamani sana, mlango wa siri unafunguka na mwanamke anapiga hatua. Huu ni wakati wa pale ambapo watu hawakujua chochote kuhusu sayansi. Mwanamke huyo ni mama wa Theo na Oscar. Inafichua kuwa yeye ni mtafiti wa sayansi na anaanza kufundisha watu kuhusu sayansi, jambo ambalo linaweza kuleta mabadiliko makubwa kwa siku za usoni. Hapa ndipo movie yetu inamalizika. Usisahau kutoa maoni yako kwenye sehemu ya komenti, subscribe, like na kushare kwa watu pia kama umeipenda movie hii. Asante, tukutane movie ijayo.